Bana, kwa tafiti ambazo zinafanyika kila siku kila kukicha, inaonyesha kuwa watu wengi ambao wanakosoa au wanaonyesha kutokuridhika na namna mambo yanavyoenda, wao kama wao bana wako kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupotea. Na hiyo ni tafiti ambazo nimeweza kuzifanya kwa haraka haraka. Tukitumia maneno ya balozi mstaafu Humphrey Polepole, yeye mwenyewe amekuwa akithibitisha swala hili akiwa akizungumza vizuri sana kuwa kuna watu wamevaa mask na vitu kama hivyo, wanamtafuta, wameenda kwenye nyumba ya dada yake, wamefanya hivi na kufanya vile. Lakini yote haya yanaonekana kabisa kuwa ni swala zima la maneno ambayo yanazungumza. Kwa hiyo Watanzania wengi sana wako kwenye hofu kubwa ya huku wakihofia maisha yao binafsi. Kuna watu wengi sana kupita kwenye comment au mitandao mbalimbali ya kijamii, tumekuwa tukiona watu wakiandika kuwa bana, mimi sina wakili, mimi sijasoma, mimi sijui nini, sina hela ya kwenda mahakamani au sina kesi. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na kusema kuwa mimi nina mtoto, kwa hiyo bado hajanifahamu, natamani anijue kwanza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile hofu kubwa ipo kwa wananchi na wanazidi kuishi kama wako kwenye nchi za watu wengine lakini sio nchi yao, na vitu kama hivyo vimekuwa vikiendelea sana. Ni kwa sababu gani? Kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea kwa watu ambao wanaonyesha kutokupendezwa na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini wao wakitoa mtazamo wao wamekuwa wakipotea au hawajulikani ambapo wanaenda. Tumekuwa na taarifa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima ambalo liliendelea Arusha, waandishi wawili wa habari ambao wameweza kupelekwa polisi kwa makosa ambayo mpaka sasa hivi hayajajulikana. Lakini sio hivyo, wachokonozi pia nao waliweza kufuatwa mpaka nyumbani kwao, wakaweza kufunguliwa mashtaka, lakini baadaye hakimu akasema kesi hii haina mashiko. Baadaye wanatoka mahakamani wakashikwa tena wakapelekwa kwenye mahakama nyingine. Ni maana kwamba wanadili na wale watu ambao wanazungumzia mambo ambayo ni negative au positive kwenye swala zima la mamlaka ambazo zipo. Sasa hili ni swala ambalo lipo na kila mmoja anaweza kulitazama kwa engo yake. Kwa hiyo kama wewe unatumia mitandao ya kijamii, tahadhari ambayo naweza kukupa ni kwamba angalia sana mitandao ambayo unatumia. Hata kama unakosoa basi kaa kijanja, usije ukajikuta umeingia kwenye mikenge au ukaingia kwenye fomo wa watu ambao sio wazuri kwenye maisha yako na baadaye tukawa tunajuta. Nadhani kuwa tahadhari hii imetolewa sana na Polepole akiwa akizungumza sana, amekuwa akizungumza kuwa watu ambao ni wa karibu kwake wawe makini sana. Na juzi tumeona taarifa kuwa rafiki wake wa karibu ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana ameweza kutekwa, na hii ni taarifa ambayo ilitoka na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika mke wake kuhusiana na taarifa rasmi kuhusiana na mtu yule kupotea. Mpaka sasa hivi bado hatujapewa taarifa rasmi kuwa mtu huyo yuko wapi na anafanya nini. Kwa hiyo unaweza kuona haya ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea sana kwenye nchi na yamefanyika kwa ukubwa kulingana na jinsi ambavyo mambo yanaonekana. Lakini ukizungumzia masuala haya hadharani inakuwa ngumu sana kueleweka kulingana na jinsi ambavyo watu wanachukulia kwa sababu ya vitu ambavyo vipo pia. Kwa hiyo ni masuala ambayo yanafanyika, tunaweza kusema kuwa Watanzania wengi wamekuwa na hofu kubwa mno. Lakini mimi pia naweza kukwambia kuwa hapa ndani ya Zoa TV tutazidi kukupa taarifa mbalimbali. Endelea kuwa mwanafamilia kwa sababu yote utazidi kuyapata hapa, na hicho ndio kitu cha msingi sana. Lakini tunasubiri kuona taarifa rasmi kuhusiana na usuluhisho wa masuala haya.